SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tulisoma hapa kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Huna sababu ya kuhangaika haraka haraka, subiri. Safari ya maisha taratibu, hatua kwa hatua, katika jina la Yesu. Amen. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kuumba kwa siku moja, inawezekana. Kwani anashindwa nini? Ametuonesha maisha ni hatua kwa hatua. Unasubiri uone mkono wa Bwana na majira na wakati wa Bwana na mapenzi ya Bwana. Hatumlazimishi Mungu afanye tunavyopenda, mapenzi yake yatimizwe. Amen. Haraka yetu imetuingiza kwenye matatizo. Niliwaambia watu wanauawa watu wasingekuwepo kama sio haraka ya Abrahamu. Mnakumbuka alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Ametoa fungu la 10 kwa kuhani wa Salemu Melkizedeki. Hana mwanzo wala mwisho, hana baba wala mama. Abrahamu amtolea sadaka huyu rafiki wa Mungu. Amen. Tulisoma kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Hapa nasisitiza mambo ya kutokuwa na haraka. Subiri, acha kutangatanga, acha kuhangaika, yuko Mungu anafanya kwa majira na wakati wake. Amen. Haraka imeponza watu wengi sana. Anaona anachelewa, hakuna kuchelewa. Wakati wa Mungu unakuja kwa jina la Yesu. Amen. Anatoa fungu la 10 kwenye Mwanzo 14:20. Mungu anasubiri kwenye Mwanzo 15 mstari wa 5, anamshika mkono wa Abrahamu, anamtoa nje, anamwambia tazama uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Amen. Wakati mwingine tulisikia neno la Bwana. Mungu akisema ahadi zake ni kweli. Mungu ni mwaminifu, sio mwanadamu. Ahadi zake ni ndio na kweli. Akisema utazaa, utazaa. Maana anasema kwenye Kutoka 23:26, wala hataonekana tasa katika Israeli wala mwenye kuharibu mimba. Akisema si vema mtu awe peke yake, si vema. Amen. Lazima upate mwenzio wa kusonga naye mbele. Akisema mwenye haki atastawi kama mtende, Zaburi ya 92 mstari wa 12, lazima ustawi. Akisema hema mwenye haki itastawi, lazima hema mwenye haki ifanikiwe. Amen. Haleluya. Mithali sura ya 14 mstari wa 11, hema ya mwenye haki lazima ifanikiwe. Amen. Kwa hiyo tunapozungumza habari hii, usitembee na habari mbaya. Hata kama una uvimbe, yuko Mungu anaweza kwa jina la Yesu. Hata kama una sukari, yuko Mungu anaweza kwa jina la Yesu. Alitenda na ametenda na atatenda kwa ajili yako. Kama alitenda kwa wengine, kwako atatenda. Amen. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Amen. Mungu habadiliki, wanadamu wanabadilika. Mungu sio kigeugeu, wanadamu watakutupa, wanadamu watakuacha, Mungu hakutupi. Amen. Amen. Anakuangalia kwa jicho la huruma. Wanadamu watakubeza, watakudharau, watakudhalilisha. Lipo jicho la huruma na Mungu. Amen. Anakuangalia, na ndio maana vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Wangeshika wanadamu tungejuta. Hewa ameshika Mungu. Amen. Hata jambazi anavuta hewa, fa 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 fa. Jambazi gani anavuta? Mchawi anavuta. Vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Amen. Usingizi ameshika Mungu. Wangeshika watu, wangesema upande huu mpaka mtu amkie ndio mlale. Tungetoa macho kama ngumi mpaka tufe. Lakini mwenye hela analala, sekuwa na hela analala. Wote mnakoroma, sauti ya kwanza hiyo, sauti ya pili hiyo, tata tata, kro tata tata, sauti ya nne hiyo. Amen. Unakoroma mpaka udenda unashuka huko. Vitu vyote ameshika Mungu. Bwana asifiwe. Kuzaliwa ameshika Mungu. Amen. Vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo, anatutetea. Usitembee na habari mbaya. Yesu anafika nyumbani, anajua nyumbani kwetu kulivyo. Jana nilisema anaona bundi, mafarakano na mikosi nyumbani, hakuna amani. Anaona hila. Yeremia sura ya 5 mstari wa 7 tuliandika jana. Amen. Anafika nyumbani anaona mambo ya namna hiyo. Anaona waovu wanalala kwa amani kabisa, lakini sisi hakuna amani, hatuko salama, hatulali hata usiku. Kazi ya kuombea nyau, toka nyau, toka nyau. Unaogopa nyau wewe mtu aina gani? Nina kijana wangu mmoja alikuwa anapanga kwenye nyumba moja mlokole. Nyau kila siku anapiga kelele nyau kila siku, oh, kama watu wanalia. Siku moja akabeba jiwe akatwanga yule nyau jiwe. Pum! Nyau yule asubuhi mwenzio anamwambia baba mwenye nyumba yuko hoi kitandani. Anasema vipi? Anasema lile jiwe la jana sio nyau, ndio ulimpiga yeye ujue. Amen. Kumbe aliyepigwa jiwe baba mwenye nyumba. Baba nyumba kijana akaenda akamuombea, akamwachia nyumba, ameenda kijijini, kijana anamiliki nyumba, anapokea kodi, maisha yanaendelea.
Analala kwa amani. Lala kwa amani katika jina la Yesu. Amen. Majumbani hakuna kukesha. Amen. Watu walale usingizi mtamu. Ndio kibibilia, usingizi mtamu. Wengine saa 8 usiku hawalali, anageuka geuka kila wakati, anaota. Lala. Huu ndio mpango wa Mungu. Amen. Ulale usingizi mtamu. Amen. Sasa Yesu anaingia kwenye nyumba ya Yairo. Mungu anaona nyumba zetu. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 3. Mithali 15:3. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Amen. Mungu anajua maisha yetu wapendwa, hata tufanye siri, anajua safari yetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Anajua bundi waliopo kwenye nyumba zetu. Wako mabundi wanaokosesha amani kwa jina la Yesu. Amen. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Tunaweza tukaonekana kanisani bora na wazuri sana, lakini nyumbani, mwambie jirani yako nyumbani. Mwambie nyumbani we. Amen. Nyumbani we, nyumbani. Amen. Tunataka tumlete Yesu nyumbani. Jana tulisema hivyo. Amen. Haleluya. Jambo la kwa sasa, huu mstari wa 38 anasema wala hakumruhusu mtu afuatane na ila Petro, Yohana na Yakobo. Akafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakilia, wakifanya ghasia na maombolezo makuu. Amen. 38. Makundi matatu ya watu. Amen. Kundi la kwanza, watu wanaolia. Maana yake kuna magomvi, mafarakano. Ni eneo la mafarakano. Mtu amefiwa, wao wanaleta mafarakano. Kuna roho ya mauti ya ugomvi, watu wanaleta mafarakano badala ya kupatana. Ndio anawaona Yesu hapo. Kundi la kwanza la mafarakano. Amen. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Amen. Mithali 15:18. Mithali 15:18. Bwana asifiwe. Mithali 15:18. Mtu wa hasira huchochea magomvi. Kuna watu wana hasira hata haijulikani imetokea wapi nyumbani. Yaani hata akilala kitandani amekasirika. Uso wake umekunjamana. Kunjua uso wako uelewe, acha kukunja uso. Amen. Nani ataoa kisilani? Hiyo sio sura yako hiyo. Amen. Kunjua uso wako wewe. Amen.
Amen.
Unajifanya serious, unamtisha nani? Kunjua uso wako. Hakuna anayetishika. Amen. Kuna watu wakikaa na kunja na uso wanatisha watu eti yuko serious. Huyu bwana yuko serious. Unajitia magonjwa hiyo, antena ya magonjwa hiyo. Kunjua uso wako. Amen.
Amen.
Hiyo ndio sura yako hiyo. Ulipoolewa ndio sura yako hiyo, sio hiyo. Umevalishwa maski nyingine. Amen. Wakati unajiunga kwenye kwaya ndio sura yako hiyo, sio hiyo. Amen. Watu wa hasira huchochea magomvi. Kuna magomvi kweli kwenye nyumba zetu. Magomvi, hasira haishi. Tena mtu anajisifu, mimi nina hasira. Nani ana hasira? Wewe Simba. Eti mimi nina hasira mimi. Hayo mapepo. Amen. Mimi nina hasira sana mimi. Hasira yangu haishi. Umenipandisha hasira, pressure inapanda silali. Acha kulala. Unamtisha nani? Amen. Hasira yangu imepanda mimi, napanda pressure. Hii pumzi inapanda, pumzi inapanda. Ah, watu wala ufi. Tunakuacha tuone kama pumzi inapanda. Nilimwombea mama mmoja amefaragana na mume wake, anasema nakufa, nikasema kufa. Nikabadilisha maombi, kufa, hajafa chochote. Wewe tumekuja tuombe, unanitangazia wewe unakufa kwa ajili ya mume wake. Umekuja na mwanamume duniani, una mipepo. Amen.
Amen.
Mmoja atatangulia, mmoja atabaki. Eti ananiambia pumzi inapanda mchungaji, nakufa. Nikasema kumbe unakufa, basi tutaanza kuimba nchi nzuri ya metameta. Kazinduka mwenyewe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu wa hasira huchochea magomvi. Kuna watu wana hasira. Yaani hata kwenye kwaya, sasa huyu ana hasira huyo. Huyo muondoeni huyo. Amen. Akafanyia hasira huko kwa wapiga debe, tuone hasira yake. Achukue hela ampiga debe kama tutaiona hasira yake. Amen. Kama ana hasira akachukua hela ya mpiga debe, ataelewa mwenye hasira yake. Amen. Haleluya.
Amen.
Nyumba zetu wakati zimejaa hasira. Hasira zimevuruga kweli maisha yetu.
Yaani mtu ana hasira bila sababu tu. Yaani kanisani ana hasira, nyumbani ana hasira, vikao vishi ana hasira, anavuruga vikao, anaona sifa. No. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje juu ya hasira? Amen.
Amen.
Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Mwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe. Usiwe zuzu pia. Kama mtu anakukorofisha lazima ukasirike. Ukasirika ni mwanadamu. Lakini usiendeleze hasira mpaka jioni. Amen. Usitembee na hasira. Hasira yangu haishi siku 4, unajimaliza mwenyewe. Ongeza siku nyingine 4 za kwako. Unamtisha nani? Hasira yangu mimi? Mimi hasira yangu mpaka nilie. Lia. Amen. Siku 4 ndio hasira yangu inaisha. Unatisha watu. Hasira yangu mimi haishi mpaka siku 4. Hasira yangu haishi mpaka nilie. Hasira yangu haishi mpaka nikaoge. Kaoge. Amen. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe mkadumu na uchungu mioyoni mwenu. Amen. Bwana asifiwe. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Hasira huwemo kifuani mwa nani? Ukiona una vihasira hasira, we nani? Ukiona sema basi. Ukiona una vihasira vieleweki, wewe nani? Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, sio moyoni. Moyoni kunakaa mambo ya maana. Kwenye kifua utatuna kifua, utavimba mpaka upasuke. Amen. Biblia haisemi usiwe na hasira, ila usipange mkakati wa kulipiza kisasi. Maana wakati mwingine bila ya hasira haiwezekani. Umetembea mjini, mtu ameingiza mkono wake mfukoni, afu umwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba akuibie, utakubali? Au mtu hiyo lazima utoke kwenye kanuni ya maumbile, utoke kwenye sheria ya maumbile. Yesu alisema akupigia shavu la kushoto mgeuzie la kulia. Hiyo lazima utoke kwenye kanuni au sheria ya maumbile. Na wanafunzi wa kipaimara wanakataa, mwalimu bwana, mtu anidunde na mimi namdunda tu. Amen. Yesu alisema hivi akiwa mlimani, amevuka kwenye viwango vya sheria ya mwanadamu, ile hotuba ya mlimani, kwenye uwepo wa Mungu, mtu anakutukana unamwangalia tu. Amen. Asiondoe utakatifu wako katika jina la Yesu mpaka ufikie viwango hicho. Hivi hivi kanuni ya maumbile, mtu akikukanyaga unasukuma. Unanikanyaga bwana, huwezi kumwambia Baba yetu uliye mbinguni, utakuwa zuzu juu. Amen. Unapita mjini anakuibia, unarusha teke, parapanda imelia. Guu lako liko juu mbinguni. Amen. Yesu atasimama kama wakili akutetee. Amen. Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, watoto wadogo msitende dhambi, mkitenda dhambi tunaye muombezi. Kuna hasira nyingine unaingizwa. Amen. Kuna hasira nyingine wanakusababisha. Hata kama parapanda italia, Yesu atasimama kama wakili akutetee katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hasira haitendi mapenzi ya Mungu, hasira ya mwanadamu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Yakobo 1:20. Hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Tulipoishi na maisha ya hasira nyumbani, hakuna kilichotendeka cha maana. Tumeishia kujiumiza tu. Mapenzi ya mwanadamu yamechukua nafasi. Amen. Tumeishia majeraha na machozi na maumivu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Nyumba zetu pawe mahali salama. Amen. Hata kama ipo hasira isiendelee, jua lisichwe. Amen. Umekasirikia mtu, naimba naye, umemkasirikia, parapanda ikilia utakuwa wapi? Maana wakati wote parapanda italia, utakuwa wapi? Wakati wote tunafanya mzaha, lakini wakati wote tunaweza kuondoka hapa duniani. Muda wako wote wa ibada ni bure kwa hasira ya siku moja. Amen. Na ukimkasirika mtu huwezi kumnenea mema. Unamnenea mema mtu kwa kumweka kwenye viwango, kwenye thamani. Ndio maana hata mtu akiwa na simu imepigwa raba bendi, namba zote zimefutika, nimemwambia ikilia kama gari inarudi nyuma, lakini ukimwambia itupe anaitengenezea thamani, anasema hii haipotezi chaji. Amen. Utafikia ataidharau. Aungane na wewe, hey, mimi naitupa, anakuambia thamani yake. Amen. Hata kama ya 20,000 anakuambia hii inatunza chaji. Hii original, ukikiangalia hicho kisimu anachosema original, utamshangaa original iko wapi hapa, lakini anaitengeneza thamani. Amen.
Mtengeneze mtu thamani katika jina la Yesu. Amen. Hutakuwa na hasira naye, mlinde, mtetee. Hata kama mtu amekupita kwa bahati mbaya, sema hajaniona mushi, sivyo alivyo. Hebu mtunze mtu, muhifadhi ule umoja wa kiroho, umoja wa kinafsi, umoja wa kimwili. Yale ambayo hupendi kutendewa wewe usimtendee mwenzio. Amen. Hebu mtunze mtu, mwambie huyu sivyo alivyo, huyu hajaniona. Amen. Na hiyo lazima ushibe hali ya kiroho hiyo. Ushibe hiyo uwe katika viwango vya kiroho. Hivi hivi huwezi. Katika Rumi sura ya kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza anasema wala msifuatishe namna dunia hii, mgeuzwe nia zenu. Amen. Upate ukombozi wa fikra. Rumi 12:1-2. Amen. Rumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mgeuzwe mpaka ugeuke huko ndani, kubadilike, utoke, uhamishwe. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13. Ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha. Kuna watu wameokoka lakini wako vile vile hawajahama. Kule nyumbani kwetu kule, ukitaka watu wapone pale jangwani, unawaokoa kwenye maji, usiwaache pale pale tena, wahamishe. Ukiwaacha pale pale maji yanawarudia tena. Amen. Yale mafuriko yatawasomba. Tatizo sio kuokoka, tatizo kuhama kwenye tabia za dunia, tabia za mwilini. Watu hawajahama. Amen. Anasema ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha. Sio kutuhamisha tu, akatuingiza katika pendo la mwana wake, akatumimina katika umbo lingine, kama wale blacksmiths wafua vyuma wanavyomimina umbo, ndivyo Yesu anatumimina. Lazima tuingie kwenye umbo lingine. Amen. Badiliko lingine, muonekano wetu usionekane ule wa mwanzo. Amen. Watu wakituona waseme hawa ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Hapo hakuna hasira, hakuna magomvi, tunaneana mema, safari ya maisha inasonga mbele, unamhurumia mwenzio, unamtakia mema, kanisa linasonga mbele, familia zinasonga mbele, kwa sababu Bwana ametubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu. Amen. Tuseme tumeokoka, tumefanyaje? Tusipohamishwa maisha yetu ni yale yale. Hamna tofauti na mtu anasema ameokoka na asiyeokoka. Hamna tofauti. Anasema Mkristo na asiye Mkristo, hamna tofauti. Amen. Nakumbuka dada mmoja kwenda, ana mtoto muda mfupi ameenda kwa mganga kienyeji, kapelekwa na mlokoli kwenda, yule mtoto ni mtoto wa mganga. Bwana, mtoto wa mganga, karibu ningelia, amenifuata pale nyumbani, yani ningelia machozi. Mtoto wa mganga kienyeji, mume wake hajui. Au mume watoto wa waganga huko? Ila hujijui. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hebu jikague kague, mtoto yule mzee wa mganga we. Amen. Haleluya. Humu hamna humu. Amen. Kakinetea kitoto cha mganga. Amen. Lakini mume hajui. Lakini Mkristo jumuiya anaenda, kanisani anaenda, yuko kwenye kikundi cha maombi, ameenda kwa mganga. Kwa nini? Hajahama. Amen. Amen. Unahitaji subira katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili ambalo Yesu analiona majumbani kwetu, bundi aliyopo wa pili. Bundi wa kwanza mafarakano. Ndio bundi wa kwanza, hasira na magomvi. Magomvi hayaishi. Yaani watu mwingine hata mgomvi unaanzia wapi? Bundi wa kwanza. Yaani choko choko jambo kidogo. Watu fulani mnasikia waliachana kwa dawa ya mswaki. Habakuki 1:3. Bundi wa kwanza hasira kwenye nyumba zetu. Kanisani kuna hasira. Hata vikao haviishi. Mtu anapiga step pale mbele, uso umekunjamana, utafikia amelamba ndimu. Haleluya, utaimba mbele za Bwana. Utaimba mbele za Bwana wapi? Utaimba mbele ya kibwengo, toka wewe. Amen. Sura na meme kunjamana, una hasira kubwa gani? Amen. Mwenzio ameshika mic kuimbisha soloist upendi, huku unanung'unika huyu naye, haleluya, tutaimba mbele. Wewe una mipepo. Amen. Amen. Huku unaimba huku mpende, sio ulipenda naye sauti yake mbali, hapo nzuri, toka. Amen. Kanisani hasira, nyumbani hasira, kila mahali hasira. Usimchezee huyu. Anachezewa chatu, wewe nani? Yaani unajidanganya tu, usimchezee huyu, ana hasira huyo.
Unajitesa bure, utakufa mapema. Kujua uso wako. Amen. Haleluya. Leo mnaniona leo sauti leo. Amen. Amen. Habakuki 1:3. Nikaona magomvi na mashindano. Nyumba nyingi zina mashindano ya maneno hasa. Mashindano ya maneno. Utafikiri kuna medali. Kanisani mashindano ya maneno. Au tunawaita waleta ghasia, kundi la kwanza la waleta ghasia. Mwenyekiti hajamaliza kusema naye kashanyosha dole lake, subiri. Amen. Unawaambia jamani, mashindano watu mabishi hao, waleta ghasia hao. Kundi la kwanza la kufanya ghasia, hasira, mashindano ya maneno. Hata kutangaza hapa mbele kina mama mbaki, mmesikia? Mmesikia kina mama mbaki? Tangaza wimbo. Na hiyo unakiona njooni kwa mponya. Hakijui kama kijana mke au kijana mume. Hicho kileta ghasia. Amen. Kama hakijaolewa usimuoe. Mtu asiyesikia sauti ya madhabahuni, mtu asiyesikia sauti ya wazazi wake usimuoe huyu. Amen. Ndio maana Mungu anakutia sura ngumu, hakuna anayekuapproach. Amen. Kwa ajili ya ubishi wako. Yaani anatoka sasa mtangezeje? Anatengenezea ugomvi. Mtamke maneno mabaya. Amen. Mbaki kina mama, mmesikia? Hapo anasema shauri yake. Ukiimba wimbo tunatoka. Hana hata haraka wala hana. Na ukimwona hivyo hata nyumbani mgomvi. Amen. Hata nyumbani hasikii. Ukiona huko kanisani hataki. Na nyumbani hivyo hivyo mume wake ana kazi kama anaendesha kuta huko. Amen. Yaani kama anaendesha kuta, maana dereva wa kuta havai suti. Amen. Shati begani, homi ya kubusu, kila mtu anabusiwa. Unanyanyukia kuta, huyo yani ndio unatolewa mwanamke. Amen. Bwana asifiwe. Yaani mbishi, mashindano ya maneno, utafikiri kuna medali. Wewe umeniambia, wewe umeniambia, wewe mpaka ukubaliwe kushindwa, basi nimeshindwa mimi. Ndio hapo nimeshindwa. Hata mimi najua nimeshindwa. Ukinyamaza ndio unajua kunyamaza. Yaani ukisema, yaani tabu tupu wewe. Anashindana tu kuna medali. Au ameitwa kuimba muziki wa kizazi kipya. Anyamazi na nje huko anatoka sana. Mimi hujui. Ndugu zangu wewe, yuko nje huko anatamba. Wewe. Amen. Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Efeso 4:29, sio 26, 29. Amen. Neno lililoovu lisitoke kinywani mwenu. Amen. Neno lolote lililoovu. Na mnajua kwa nini? Tutatoa hesabu ya maneno yetu siku ya hukumu. Amen. Mathayo 12:36. Kila neno lisilo maana atakalonena mwanadamu atatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Tumeneneana mengi, tumesingiziana mengi. Kanisani kuna maneno mpaka utaogopa. Paulo anasema kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 25, uvueni uongo, kila mtu akanene mema na mwenzake na jirani yake. Amen. Uongo umeharibu mambo mengi. Uongo umewafanya watu wengi waliache kanisa. Wengine wako kanisani wanavumilia, lakini uongo umewavunja moyo. Amen. Kwenye ndoa nyingi uongo umeharibu safari ya maisha. Uongo. Uvueni uongo. Mwingine uongo kama vazi, bila kuogopa anaumwa. Wakati mwingine mpaka anajiongopea mwenyewe. Mimi nina hela wewe. Senti yangu hana. Una hela wewe? Yule mengi binamu yangu, binamu yako wapi? Amen. Unaona magari yanapita kide. Yale ndugu zangu wale. Tulianza wote wale. Wewe anajiongopea mwenyewe hujui. Amen. Uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Neno lililo lisitoke kinywani mwenu, ila lililo la kufaa la kujenga. Amen. Bwana asifiwe.
Mungu anayeangalia maneno yetu wapendwa, katika jina la Yesu. Tusifikiri yatapotea bure, tuneneane mema. Maneno yanaleta mashindano. Wanafunzi walishindana katika Marko sura ya 9, soma mstari wa 33 34. Kuanzia 31 kule juu wameanza kushindana, wanaingia Yerusalemu. Nani atakayekuwa mkubwa? Mwenye nafasi ana nafasi, mpendwa. Baba ni baba. Mtu asiheshimu baba hafai kuoa wala kuolewa. Kama mtu aheshimu wazazi wake, wewe unamuoa, hakumwezi huyo. Bado binti anasema twende tu nyumbani. Baba yako vipi? Baba poa, atanifanya nini? Baba poa. Baba mwenyewe kwa mkononi mwangu. Wewe na wewe unakubali. Baba yako yuko mkononi, wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa kwenye dole gumba huko. Amen, la mguuni. Baba mwenyewe yuko mkononi. Hey! Amen. Mkubwa ni mkubwa kugombania vyeo. Amen. Kila mtu ana nafasi yake. Bwana asifiwe. Mapambano mengine watu wanagombana tu mambo madogo tu. Wanafunzi wakagombana. Marko sura ya 9 mstari wa 31, 32, 33, 34 anasema, 34 anauliza mlikuwa mkibishania nini? Amen. Bwana asifiwe. Vurugu nyingi watu wanaandamana tu, nadai haki zetu, wanagombania ukubwa tu. Haki yako iko wapi? Amen. Haki yako iko wapi? Kanisani una haki gani ya kulisi mishumaa na vitambaa na mirathi hapa? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie wapendwa. Bundi wa mafarakano na magomvi. Amen. Roho ya magomvi na mashindano. Tunashindana, mambo mengi hayaendi. Kwenye familia kuna mtu kazi yake kushindana tu. Mkikaa kikao hakiishi. Tusema turudi nyumbani kwetu wote tulivyooa tuko 6 na wake zetu 6, 12 na watoto wawili wawili. Mnarudi nyumbani mtakaa wiki moja, wengine wataondoka bila kuaga, wengine viatu mkononi. Kuna mtu pale wa maneno ametengeneza ukuku, ugomvi. Tena wakati ananunua ugomvi usio wa kwake. Amen. Mithali 26:17. Anajisumbua na ugomvi usio wake, haumuhusu. Hivi mama mkwe, ugomvi wa mke na mume unamhusu? Haumuhusu. Ndio hao watu wanaojisumbua na ugomvi usio wa kwao. Amen. Au ndugu wa mume au ndugu wa mke, ugomvi huo unawahusu? Na watu wengine lazima hata kama lazima nimwambie wewe una mapepo. Amen. Kaka yako haimuhusu, na aje alale pale kitandani basi. Amen. Uliolewa na kaka au umeolewa na dada, umemuoa dadako, haiwahusu. Ukimwona mtu anashabikia ugomvi usiomhusu, mfukuze mbali, fukuza mbali. Anakutengenezea matatizo ya safari ya maisha. Yeye analala. Amen, waambie mtu asiwadanganye. Watoto ni watu wa thamani sana. Mke na mume, hakuna mtu bora duniani kama huyu, na kanisa. Amen. Ukigombana na kanisa umeishi. Ukigombana na familia umeishi. Usitarajie baraka. Tazama ilivyo vema. Amen. Zaburi ya 133. Ndugu akae kwa umoja. Wakati watu wanapigana, wanagombana hata ndugu wa familia moja. Roho ya magomvi na mashindano. Unajua wewe thamani ya ndugu. Ndio anasema rafiki bora kuliko ndugu. Wewe hujajua maana ya ndugu. Udugu ni sawa na taka ya goti. Hata usafishe vipi goti halitakati. Ukiona umekula mkorogo mpaka goti jeupe unajua ushakufa. Udugu kila mtu ale chake, kila mtu akae kwake. Kwenye matatizo mnakutana ndugu. Soma Mithali 17:17. Kasome Mithali sura ya 17 sura ya 17. Rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Umenielewa? Ukifarakana na ndugu unajimaliza tu. Ila usikae na ndugu pamoja. Akae kwake, ale chake. Na ndugu yako wa kwanza ni mke wako na mume wako. Wengine wote wale wa ziada. Amen. Mke ni bora kuliko mtu mwingine wote duniani. Mume ni bora kuliko mtu wote duniani na watoto. Wengine wote wa ziada na kanisa. Amen. Amen. Rafiki hupenda siku zote. Ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Mithali 17:17 isome. Unajua rafiki unaweza ukaa naye anakupenda. Kupenda ni kuliwa. Kupendwa ni kula. Usitake kupendwa.
Taka kupenda, hukuumbwa kupendwa, umeumbwa kupenda. Amen. Hukuumbwa kusaidiwa, umeumbwa kusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Soma Rumi 15 mstari wa kwanza. Rumi 15:1. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wala usiokuwa na nguvu, wala kujipendeza wenyewe. Maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Yaani watu wengine wanafikiri wameumbwa kusaidiwa. Hamnisaidii, akusaidie nani? Ndugu zangu wanisaidii. Tena anakuwa mkali, basi mimi siji. Hata nikifa msinizike. Wewe kufa tu. Anawatisha hivi. Yaani anahitaji kusaidiwa ndio mbabe. Hata nikifa msinizike, wewe tulia hapo, nani akusaidie? Hukuumbwa kusaidiwa. Amen. Umeumbwa kusaidia. Ukizaliwa lazima ujue nipo kwa ajili ya kusaidia. Hukuumbwa kupendwa, umeumbwa kupenda. Rafiki atakupenda, unakaa naye, anakula, kuna kitu anapata. Ukianza kuumwa, anasema kuna namba ya simu ya ndugu yako. Mbona mwanzo hujaniuliza? Sina. Bwana wewe huna. Hata kabila lako sehemu hii huna, sina. Oho, hilo balaa lingine. Amen. Amen. Sisi katika Yesu ni ndugu, katika jina la Yesu. Amen. Hatupaswi kuwa na magomvi na mashindano. Amen. Tunapaswa kuwa watu wa amani, hata nyumbani kwetu amani. Mnachelewesha muda kushindana, umri unawaacha. Mkija kushtuka wazee, maisha hoi, hamna hata zawadi mliopata kushindana zaidi ya sura zenu kukunjamana 11 kama vyeo vya kijeshi. Bwana atusaidie. Amen. Kwenye kwaya mkikasirika huku mnakasirikiana, mnapata nini? Kuna malipo? Malipo yenu mbinguni. Wewe hapa piga step tu. Amen. Umechoka, kaa pembeni. Tulete nini? Sura kukasirika hapa. Amen. Kaa pembeni. Usilete ugomvi. Amen. Amepandwa chuki na fitina na magomvi.
Amina.
Efeso 4:31. Efeso 4:31. Matusi, magomvi na matukano yasitajwe kwenu. Unajua maana ya Efeso? Efeso maana yake, haya, mpe juisi ya kifua. Mpe juisi yake ya kifua. Huo ndio mgahawa wake. Amen. Bila kuongeza chumvi wala sukari wala pasha moto. Amen. Hao wanene wanene wamenyonya sana. Amen. Unajua maana ya neno Efeso? Tamanio. Mungu analitamani kanisa la Efeso. Katika Ufunuo 2:9 anasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Tamanio. Mungu akikutazama hivi, anakupenda, anakuthamini, anakutamani, anaona liko tumaini kwako. Amen. Unajua kanisa la Efeso lilikuwa na roho ngapi? Kwanza ni kanisa lenye shughuli nyingi. Watu hawana muda kanisani, chap. Liturujia kipande, kila kitu kipande, safari. Wakati watu wanataka ibada za namna hiyo. Bwana akae nani? Akae na roho yako. Utafikiri mna tennis. Kule kwetu kuna na ibada siku nyingine saa 1 mbio mbio. Matangazo robo liturujia watu hapa hawana habari na Mungu tena. Wanakuja kama maonyesho. Amen. Hili kanisa lilikuwa na roho tatu. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19, mstari wa 35 na mstari wa 38. Utaenda kusoma hizo roho tatu. Roho ya kwanza, roho ya ushirikina ndani ya kanisa. Roho ya pili, roho ya uzinzi, Mungu acheni. Amen. Roho ya tatu ya kumwabudu mwanadamu. Kuna watu kwenye makanisa wanataka waabudiwe wao. Amen. Mpaka muabudu yeye. No. Tutamwabudu Mungu. Utamtazama Yesu. Amen. Haabudiwi mwanadamu kamwe. Tutakuheshimu tu, lakini hatukuabudu. Amen. Kwenye kanisa kuna wachawi humu, wakitoka hapo wanaenda kuwaganga michangani, nguvu itatoka wapi? Huku anakwenda tunacheza kinyume nyume, huko kanisani njooni tu, anachanganya huko kinyume nyume, huko njooni tumsifu Mungu. Haiwezekani. Amen. Haiwezekani nuru na giza.
Tadumu. Amen. Na watu wanajua wamenyamaza kimya. Amen. Wanataka mchungaji aseme waandamane. Tunadai umesema aje? Semeni wenyewe. Amen. Kwani nyie hamjui? Mnashusha nguvu ya Mungu. Makanisa yanakosa nguvu. Amen. Maana mna michanganyo wapendwa. Nyumbani mtu ana nyumba ndogo, ana kidumu, ana mke wake. Upendo haugawanyiki. Upendo una nafasi hii. Wanadamu wanaumbiwa na upendo na nafasi moja, ili mwingine akae hapo, mwingine lazima asukumwe. Lazima upendo na nafasi hii moja tu, hakuna nafasi mbili za upendo. Unaumbwa na nafasi ya imani, inajazwa nini? Budha, Muhammad au Yesu. Nafasi ya imani unazaliwa nayo. Imani haianzishwi na dhehebu, na unazaliwa na nafasi ya upendo. Anajaa mtu mmoja, hawakai watu wawili. Akiingizwa mtu wa pili, wa kwanza kafukuzwa, atabaki pale kama sanamu, kama rubber stamp. Amen. Umenielewa? Mbona unanitazama sana? Amen. Amen. Haya mambo. Amen. Mungu atusaidie. Maneno ya mafarakano na magomvi na matusi yaondoke vinywani mwenu. Amen. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Zaburi 141 mstari wa 3. Uweke mlinzi kinywani mwangu. Amen. Uko jezi katika midomo, milango ya midomo yangu. Zaburi ya 41 mstari wa 3, Daudi anasema vizuri. Hiyo midomo hiyo inatakiwa wengine midomo yao tungeweka mgambo. Maana akisema neno wiki nzima hamna raha. Amen. Yaani kuna midomo tungeweka, baada ya kulinda hela tungelinda domo. Amen. Kuna midomo haiwasiliani na kichwa. Kwa hiyo inahitaji mgambo. Amen. Midomo mingine weka mgambo, weka mlinzi. Lakini kusema wewe. Amen. Yaani tungeajiri mgambo wa kupeleleza wewe unasema nini? Nyamaza. Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likiwepo ndio mgambo wenyewe. Ukitaka kusema neno la Mungu linamulika. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa. Mtu mwenye neno, neno lote baya na kusema neno linamulika. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu amewekeza mambo manne. Amen. Hawezi kusema hilo neno. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Amen. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukiona kuna maneno mabaya na mashindano na malumbano, tatizo sio maana neno. Ndio maana anayekwenda kanisani na asiyekwenda kanisani hawafanani. Usiache kuja kanisani. Mimi nakumbuka mama mmoja alikuwa mbunge, bunge la East Africa. Alikuwa anakuja kanisani kwenye maombi ya kina mama ya kawaida tu kule Msasani. Halafu akaajiri house girl. Kumbe house girl mshirikina. Alikuwa anataka afanye yule baba awe yule mama awe zuzu, awe mgonjwa mgonjwa, aishi na yule baba. Jambo la wazi kabisa, la ukweli, na mwanangu yule pale. Kwa hiyo binti wakati mwingine anapika chakula pilau, kabla ya kula anasema basi tutakula kesho. Anachoma choma chapati, anaweka, wanakula. Asubuhi anakuta pilau yote imeliwa. Amekula nani? Sema sijui imekuwaje. Kumbe anaita wenzio usiku, anapiga pilau. Siku moja analala, hata ukimwagia uji wa mshumaa maji baridi hamu. Na kule Sobei kuna maaskari, kuna nini, patrol na nini. Kwa hiyo wanamwacha kwenye fence hiyo, analala chumba cha nje huko, maisha yanaendelea. Siku moja wakaona amerudi, amelala, kila alichofanya hapo wakamwacha nyumba ya nje. Asubuhi wanamuona sebuleni, milango imefungwa kwenye nyumba kubwa, anasafisha vyombo, vioo. Mama akamuuliza, umeingiaje huko? Sasa mama, nilikuja nikanyosha mkono tu, milango ikaachia, nikaingia kirahisi. Ana pete, nywele zake zimesukwa. Umesukwa wapi? Kwa Bichi na wenzangu usiku. Mama akatufuata sisi, Na sisi sasa wakati ule mtu bwana, wewe usifanye kiburi na Mungu. Amen. Mwanadamu usifanye kiburi na Mungu. Usifanye kiburi, hatuko salama wapendwa. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Hatuko salama. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea. Amen. Tunamhitaji sana Mungu. Lolote. Unaniona leo hapa inaweza kubadilika ghafla. Hatuko salama wapendwa. Amen. Usimwache Mungu. Akina mama msimwache Mungu, maombi yenu na machozi yenu yanaponya watoto wenu. Amen. Nyie akina baba, akina msimwache Mungu. Amen. Maombi yenu na machozi yenu yanaponya watoto wenu na maisha yenu na familia zenu. Mungu hakukuleta hapa duniani kwa bahati mbaya. Usimame kama nabii, kama kuhani, utabirie kizazi chenu. Ile roho ya kizazi cha tatu na cha nne ife, kizaliwe kizazi kitakachoingia Kanaani. Amen. Bwana asifiwe. Tumeenda pale, tumefanya maombi, ndipo yule binti akasema nilikuja kwa ajili ya kufanya ushirikina, lakini huyu mama akitoka kanisani akikanyaga ngazi nafikiri trekta linatikisa nyumba, ile nguvu mwenyewe hajui. Yale maombi tu ya kawaida, hajui. Amezingirwa na nguvu ya Mungu, hawezi kufanya ushirikina, nguvu inatikisika. Amen. Ndipo alipogundua, tukamvua kile kipete kikapotea, lakini nywele zetu tumezifumua fumua, rudisha kwao. Ndipo alipogundua kumbe ipo nguvu ya Mungu. Anayekwenda kanisani afanani na asiyekwenda kanisani. Tunalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Yuko Mungu anatutetea. Muda wetu hautaliwa na tunutu palale, matumatu na nzige. Yapo mambo mengi Mungu anatutetea. Amen. Haleluya. Anayekwenda kanisani sawa sawa na mtu alimaliza form 4 akapata 0. Asiyekwenda kanisani sawa sawa na mtu alimaliza darasa 7 akapata A zote, hawafanani. Amen. Kwa form 4 atajua biology, atajua chemistry, atajua nini na Kiingereza kidogo cha in fact, of course, hata kijua kidogo. Amen. Huku kuna rehema kwa jina la Yesu. Mimi hapa nikikosana na mchungaji nitakosa amani baada ya muda. Neno kutamulika sio vizuri. Ukiona mtu mwenye magomvi na mashindano, shida yake kubwa neno. Yesu hajafika nyumbani. Amen. Kwani mimi napata nini? Nipambane napata nini? Amen. Kolosai sura ya 4 mstari wa 6. Tumalize hapo. Kolosai 4:6. Maneno yenu yawe na neema, yakikolea munyu, mpate kumjibu kila mtu jinsi inavyotakiwa. Maneno yenu yawe na neema, yakolee munyu. Yaani maneno ya watu wengine, munyu ni chumvi, au sio? Munyu ni chumvi. Kasome Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kolosai 4:6. Kasome Mathayo 5:13. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tafsiri ya chumvi, unajua chumvi ilikuwa na mambo matatu kwa Wayahudi Israeli. Jambo la kwanza, kufanya kitu kiwe na ladha. Jambo la pili, kufanya kitu kisioze. Unaweka chumvi hakioze. Mpaka leo watu wanaweka nyama, wanaweka chumvi haiharibiki. Jambo la tatu ni thamani ya vitu. Kama leo ilivyo gold thamani, ina kila kitu kwa thamani inapimwa na dhahabu. Wakati ule ilikuwa inapimwa na chumvi. Sasa maneno, Yesu anataka kuona maneno yetu ya namna hiyo. Kila neno kutoka kwenye kinywa chetu liwe chumvi la kumfaa mtu. Amen. Na tujue jinsi ya kumjibu mtu kama inavyotakiwa, yawe chumvi. Nyumbani bundi wa maneno ya ajabu ajabu ni mengi, kanisani ni mengi. Mungu atusaidie. Aje Yesu, amen. Ayabadilishe maneno yetu. Pengine tungewaunga watu na chumvi, tungetumia na chumvi. Akisema vibaya tu, chumvi kwa domo lake, amen. Kidogo chumvi kwa domo lake, tupia chumvi, amen. Tungewaunga watu wengi kanisani na nyumbani. Kuna midomo inataka iungwe na chumvi, amen. Yakolee munyu. Sasa radha, kuna maneno hayana radha kabisa. Mtu anakuambia maneno mpaka unashangaa, hayana radha hata kidogo, halipaswi kutamkwa kabisa. Lakini anasema halina radha. Daudi anasema kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Vinywa vyetu vimejazwa mambo ya ajabu kabisa kutwa kutwa.
Tusaidie wapendwa. Raha, mtu aone raha ya kusikiliza hata maneno yake. Kuna mtu mwingine mpaka unamkimbia. Ah, huyu akisema hatukai hapa. Mnakimbia. Kwenye kikao akinyosha kidole mmeisha. Kikao kimevurugika hicho. Amen. Wengine hawapewi nafasi hata unyoshe namna hiyo, utasema msimpe huyo. Unakuja mwenyekiti. Mwenyekiti yule yeye bado mpaka anasimama. Hey, mjinga, harufu tupu. Amen. Inatoka kinywani hapo ni hatari. Mwisho ikawa kinaisha, mimi sijapewa, utapewaje? Unaleta harufu domo lako, toka. Amen. Nani akupe nafasi? Amen. Mahali pote pana mtu ungekula kikao kizima chote. Mungu atusaidie wapendwa. Muulize jirani yako, vipi kinywa chako? Amen. Tuweke chumvi au baba? Amen. Kuna vinywa vya kuweka chumvi hapa havipo? Havipo hapa? Haya, safi. Amen. Tungeweka chumvi tu kwenye ulimwengu wa roho, unalamba kama umepona. Amen. Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.